Of course, kila mtu kwenye maisha bana, anapotia juhudi juu ya jambo fulani, matokeo yake siku zote huwa anategemea kupata matokeo positive, yani aweze kufaulu katika hilo jambo ambalo analifanya. Sasa kuna muda inafika unapata matokeo mpaka wewe mwenyewe unakuwa surprised, unachanganyikiwa, yani huamini kile ambacho umekipata. Zuchu ametajwa kwenye tuzo za MTV EMA, moja kati ya tuzo kubwa sana duniani, tuzo za muziki hizi. Na katika kipengele hiko Zuchu ametajwa kwenye kipengele kikubwa sana. So kwenye Best New Artist ametajwa kwenye kipengele cha Best African Act. Na kwenye kipengele hiko Zuchu amepewa thamani kubwa kwa sababu ukiangalia watu ambao wamepangwa nao ni wazi kwamba Zuchu kazi yake ambayo ameifanya ndani ya miaka miwili hii na miezi kadhaa since atambulishwe chini ya uongozi wa WCB imeonekana na imeonekana kimataifa. Dunia imemfahamu, dunia imemjua Zuchu. Nini ambacho Zuchu amekiandika baada ya kutajwa kwenye tuzo za MTV EMA ndicho hicho ambacho nimekuletea mimi hapa kupitia E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania, ambao wanakupa nafasi ya kushinda mamilioni kila siku. Tembelea tovuti yao ya www.gwalabet.co.tz kwa ajili ya kujisajili, lakini pia unaweza kuwafuatilia kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao unapatikana kama Gwalabet TZ kwa ajili ya info zaidi kuhusiana na Gwalabet, ambao wao wanakupa shilingi 500 kila siku na ubeti bure. Yani hiyo 500 wanakupa wewe, sio kama wanakukopesha, wanakupa shilingi 500 ubeti na uwe milionea, au sio? Sasa baada ya Zuchu kutajwa kwenye orodha ya wasanii ambao watachuana kwenye tuzo za MTV EMA, ameandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. It's like Zuchu amechanganyikiwa bana. Haelewi, yani yeye mwenyewe haelewi nini ambacho kimetokea, kwa sababu anafanya kazi apate matokeo, lakini haya matokeo yamemsurprise sana kwa upande wake. Zuchu kupitia Instagram account yake ameposti picha ambayo ndio imetumika kwenye nomination hizo za MTV EMA na kuandika kwamba Tanzania stand up, your girl is nominated on the MTV EMA. God is good, niseme asante, ni kwa sababu yenu ndio mimi niko hapo, nawapenda sana. I'm coming back with a better caption cause right now I'm still shaking, let me calm down first. Umeelewa bana? Huo ndio ujumbe wa Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Nimeona comment za watu hapa. Wema Sepetu amepita amecomment, S2 Keys amepita amecomment, Rayvanny amepita amecomment, Diamond Platnumz amepita naye amecomment. So comment ziko nyingi, nataka nikusomee comment za mastaa ambao wamepita wamempongeza Zuchu baada ya kutajwa kwenye tuzo hizi za MTV EMA kwenye kipengele cha Best African Act, akiwa anashindana na Ayra Starr, Burna Boy, Tems, Musa Keys kutoka nchini Afrika Kusini na wengine wengi, au sio? Nikianza na Diamond Platnumz, tumpe heshima yake. Yeye bwana ndo bosi mwenyewe wa record label ya WCB. Diamond Platnumz ameandika rakata rakata rakata, rekete rekete rekete, rikiti rikiti rikiti, rukutu rukutu rukutu. Ameandika yale maneno ambayo yanapatikana kwenye wimbo mpya wa Zuchu. Yes, so Diamond ya kuandika mengi, kaandika tu hivyo imetosha. Kanena kwa lugha tuseme au. Rayvanny amepita amenyoosha mikono juu na akaacha emoji za moto. Of course kwenye comment ya Diamond Platnumz, Zuchu amepita amecomment awe bana. Queen Darleen ameacha alama za moto. Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Temeke amepita na amecomment congrats Zu. Angel Nyigu amepita amecomment all the best boss. Sky Tanzania, Fredrick Bundala huyu amepita amecomment congrats Zuchu, this is big, we are proud and we are voting for you. Zuchu amepita amemjibu thank you kaka Sky. Nimeona hapa pia nataka nisome na comment za watu wengine pia. Estukizi ameweka emoji ya bendera ya Tanzania, akaweka na emoji ya cap. Wema Sepetu amepita pia amecomment hapa, you deserve it baby, you do. Hii tu tayari wewe ni mshindi, Allah akuongezee, well deserved indeed. Zuchu amepita amemjibu Wema Sepetu, I mean I'm shaking. Yeah, comment za wengi sana, comment ni nyingi sana. Nataka nipite na comment za mashabiki hapa. Anaitwa James Simba amepita amecomment, nimepiga kura 60 maana kila baada ya sekunde 10 napiga is coming home. Nana Dolls amepita ameweka emoji za kumpongeza. Kwetu Vika amepita amecomment umeshashinda tayari. Mwingine anaitwa Irakoze Mwajei amepita amecomment Zu, uwe unaposti kila siku unatukumbusha kuvote, usipuuze kama tuzo za Afrima, hii ni kubwa. Mwingine anaitwa Skills amepita amecomment, shida yenu wasanii tukisha wavote mkishinda mnabonga sana. Kuwaziaki wasanii wenzenu ndio maana hatupendi sana kuwachagua nyie. Umeelewa bana? Ujumbe wako na make sense sometimes. Of course kila mtu kuwa proud kwa kitu ambacho ameshinda bana, sio vibaya. Sometimes acha watietie hasira kidogo na wengine pia waweze kushinda, au sio?
Comment nyingine anaitwa Bing Head amepita amecomment official Nandy, I'm Ruby Africa, Maua Sama, Abigail Chams, amkeni. Kwamba nyinyi amkeni nyinyi mwenzenu kamesha kuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama hiki. Anaitwa Leonard Melik amepita amecomment uolewe sasa maana umekuwa mkubwa. Ila kuna mashabiki wengine wala comment zao za kibiausho sana. Sasa kuolewa na tuzo za MTV EMA wapi na wapi jamani? Mwingine anaitwa P the Boss amepita amecomment wewe ni dada wa taifa unaiwakilisha vyema. Anaitwa Nana 993 amepita amecomment hongera best yangu. Comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana kwa kile ambacho Zuchu amekifanya. Of course ni kitu kikubwa sana. Anaitwa Internet Bar amepita comment Zuchu wewe ni mrembo naturally unavutia sana. Jamani, si umpongeze tu mtu kushinda tu kutajwa kwenye tuzo. Masuala ya urembo atoka wapi wa Tanzania? Mbona mambo yanakuwa hivi jamani? Mwingine tu wa Gweso amepita amecomment hongera kipenzi, kwa uwezo wa Mungu utashinda. Mwingine tu wa Kazuna amepita amecomment I believe that very soon my music would go around the world, say amen. Yes, Mwenyezi Mungu akusaidie na wewe bwana uweze kufanikiwa. Mwingine tu Natali Haule amepita amecomment calm down dada, tulia kwanza. Zuchu anakuja na ujumbe mwingine. Huu ujumbe amesema huu ni kitangulizi tu kwa sababu kwa sasa kama ameweuka fulani hivi, amepata wenge fulani la ghafla sana, so atarudi kwa ujumbe mwingine tena akitaka kuelezea sijui nini ambacho Zuchu anaenda kukiandika kwenye ujumbe ambao unaofuata. Aitwa Jeshi ni mmoja amepita amecomment ushinde halafu uongee shombo. Jamani, watu mbona mtabiria hivyo? Kikubwa si mtu ashinde tuzo ije Tanzania. Haya mengine yatoka wapi mashabiki? Mwingine King Ruda amepita amecomment official Zuchu WCB Wasafi number 1 than majina kwanza kwa sasa mapema mnaanza kushindanisha watu. Wakigoma kupiga kura, je, mashabiki za hao watu ambao mnawashindanisha sitakuwa baraa nyingine? Yeah, bwana mwingine anaitwa Lil Omi. Yes, Omari Tambo amepita amecomment hongera sana, nomination kubwa sana hii, keep the fire burning. Au sio? Mwingine anaitwa Stacy amepita amecomment congratulations Zuhura, go girl, you deserve it mama, much love to you. Of course comment ni nyingi sana za mashabiki wakimsifia Zuchu, wakimpongeza Zuchu kwa kushinda, kwa kutajwa kwenye tuzo za MTV EMA kwa mwaka 2022. Tuzo hizo ambazo zinatarajiwa kufanyika huko nchini Ujerumani. Zuchu ametajwa kwenye kipengele cha Best African Act akiwa anashindana na mtu kama Burna Boy, lakini pia anashindana na mtu kama Ayra Starr kutoka nchini Nigeria, anashindana na Musa Keys kutoka nchini Afrika Kusini, lakini pia anashindana na Ayra Starr kutoka nchini Nigeria. So Tems pia kutokea Nigeria. Competition yake ni kubwa sana, lakini kikubwa zaidi kuwa nominated tu kwenye tuzo kama hizi ndicho kitu kikubwa ambacho tunapaswa kushukuru, kwa sababu tayari dunia imemuona hapa Zuchu na wamerecognize kitu gani ambacho anakifanya kwenye muziki wake. So hii ni nafasi nzuri sana kwa muziki wa Bongo Flava, na Zuchu anaenda kuwa msanii wa 4 kutokea nchini Tanzania kuwa nominated kwenye tuzo za MTV EMA kwenye kipengele cha Best African Act. Alianza Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, sasa hivi ni zamu ya Zuchu. Nani mwingine atafuata? Kikubwa zaidi tunaomba Zuchu aweze kushinda kwenye tuzo hii ili mwisho wa siku irudi hapa nyumbani. Kura wameshaanza kupiga kura, cha kufanya tembelea kwenye website ya MTV EMA uweze kupiga kura ili tusifanyiwe figisu figisu. Kama unakumbuka miaka kadhaa iliyopita Alikiba alifanyiwa figisu, lakini mwisho wa siku ilibidi tuwampelekee tuzo yake Tanzania, wamletee tuzo yake Tanzania kwa sababu walipiga figisu tuzo iende kwa Wizkid, lakini mwisho wa siku watu waliona kabisa wazi kwamba Alikiba ameshinda tuzo hizo. So story kubwa ndio hiyo ambayo ina trend leo hii. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.